Tuwe makini sana hasa kipindi hiki cha kuelekea kwenye uchaguzi. Nimezungumza hili kwenye baraza la vijana, nimezungumza hili pia kwenye baraza la wazazi, lakini lazima na nyinyi nizungumze hili jambo. Tunakwenda kwenye uchaguzi. Wanajua kabisa kwamba jumuiya ya umoja wa kina mama, kwanza kina mama ndio wengi na ndio wapiga kura ambao wana uchungu na ndio wapiga kura halali. Wanafahamu. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine, sisi wakina mama tusipokaa vizuri tunaweza kutumika kwa namna moja ama nyingine. Na tulizoea au walizoea kufanya hivyo, kututumia sisi wakina mama ili wao waweze kufanya mambo yao. CCM oye! Kwa hiyo ndugu zangu, tuwe makini katika hayo. Tukikaa ovyo tutatumika, chama kitakwenda vibaya na hatimaye hatutavuna yale ambayo tunatarajia sisi kama jumuiya ya umoja wa kina mama. Juzi juzi hapa kuna mambo yalikuwa yanaibuka hata kwenye mitandao. Kuna barua ilipita imeandika Dr. Mary Mwanjelwa, imetoka kwa Dr. Mary Mwanjelwa mbunge, anamtuhumu Tulia kwamba anafanya kampeni. CCM oye! Sasa vitu hivi mtu anakaa anatunga kitu kwamba hii barua inatoka kwa Dr. Mary Mwanjelwa, inamtuhumu Tulia kwamba anafanya kampeni ili kugawanyisha watu, kugawanyisha wanambeya, wao wapate pa kupenya, wapate pa kupita. CCM oye! Sisi tumetulia, wala hili jambo halitawezekana hata kidogo, kuhakikisha kwamba wanataka kutumia mianya mbalimbali ili wavuruge wilaya hii ya Mbeya mjini. Hii wilaya iko upinzani ndugu zangu, iko upinzani, na sisi kama chama na jumuiya hizi zote tusipokuwa makini tutayumbishwa. Lakini tukiwa makini na tukiwa strong hatuwezi kuyumbishwa na mtu yeyote. Sasa haya yote yanayotokea sasa hivi kipindi hiki na yatatokea mengi kuelekea uchaguzi, sisi kama chama tutakuwa makini kuyadhibiti, kuhakikisha kwamba hakuna jambo ambalo linaweza kutugawanyisha kwa namna yoyote. Ni vitu vya kusikitisha sana. Kuna barua nyingine ilipita kwenye mtandao kwamba kuna kiongozi mmoja amenunuliwa gari hapa Mbeya mjini. Sasa vitu kama hivi vikiendelea, sisi tukiendelea kucheka navyo, ndio hawa wanapata mwanya wa kuona sisi, maana ukihamaki, ukianza kumtuhumu mtu, unatoa maneno ya uongo kwenye mitandao ya kuchonganisha viongozi ili wafarakane, nyie mpate mianya ya kupita. Inawezekana ilikuwa tabia yao kipindi cha nyuma.
Kama mtendaji mkuu tunakemea na tumeshaanza kuchukua hatua. Mtu yoyote anayetaka kutuchonganisha tunachukua hatua. Wapo watu wamerusha mambo kwenye vyombo, kwenye hizi media hizi. Tumeshapeleka kunakohusika washughulikiwe. Watu wanaandika habari za uongo, lengo ni kutuchonganisha, lakini akisimama hapa anasema mimi ni mwana CCM damu damu. Kama mwana CCM damu damu, kwa nini usizungumzie kwenye vikao? Na kama unao ushahidi, kwa nini usiseme huyu ana kitu fulani? CCM oye! Tuko imara. Wale wote ambao wanafikiri watakasababisha Chama cha Mapinduzi kisishinde, wasahau.